Hakuna siku utakuwa tajiri kwa kulipa mshahara. Haiwezekani, hata kama angekulipa, huwezi ukawa tajiri kwa kulipa mshahara, isipokuwa ule mshahara ni rasilimali. Ya sasa ile rasilimali inaweza ikakufanya ukatengeneza big picture ya kufanya kitu. Huwezi kuwa kiongozi mzuri kama wewe huna uwezo wa kujiongoza. Kwa hiyo nikawa moja nafanya biashara kidogo kidogo ya kuchange dola. Nilipomaliza chuo nikawa nimepata na neema kidogo kidogo, nikawa nimenunua gari. Lakini kwenye account nikawa na pesa ambayo ninaweza nikaishi bila kufanya kazi zaidi ya miaka 3, na kila mwezi nikala 500,000. Kuna watu ni wanazi, lakini akipata 10,000 anakula utafikiri pepo. Yaani kadri anavyopata ndivyo anavyo. Unaenda kwenye ATM unataka tu kutoa 15,000 inakwambia salio hamna. Na una account. Haya ni maisha gani? Pamoja na umaskini tulionao, yani pesa yote tunayoipata inatosha, kwa sababu hatupaswi kuishi maisha ambayo yanazidi kipato chetu. Maanake kama una uwezo wa kupata 10,000 usile yote. Kuweka akiba sio jambo rahisi, ni utashi. Na ulipofika muda sasa nimepata scholarship ya kwenda kusoma, tayari nilikuwa na fedha ambazo zingesaidia kutunza familia na zikanisaidia kufanya mtaji wa hiyo biashara ya kuchange dola. Nanunua dola huko Centenary Bank Kampala, ninaleta mpakani Mtukula, napeleka Kabanga, napata faida hata 400,000, 500,000, 700,000, nikaendelea mpaka nikapata dola 9,000.
Tunayo mafunzo kutoka jimbo, mafunzo ya CCMP. Tuko awamu ya tatu tunapokwenda kujifunza mtaala wa kutambua rasilimali. Natarajia kuona hawa wanawasha wawezeshwaji waliopokea mafunzo haya wawe mstari wa mbele kwa kutambua rasilimali zinazowazunguka na waweze kufanya vizuri kwa vikundi vinavyoongozwa na wao kutambua rasilimali zinazowazunguka, lakini pia kimwili na kiroho wapate maendeleo kupitia mafunzo ya CCMP. Umaskini unachangia kwa kiwango kikubwa kazi ya Mungu kutofanyika vizuri kwa sababu watu hawana pesa. Angetamani kutoa sadaka, lakini hawezi kutoa sadaka kwa sababu hana fedha. Atakalia kuomba, Mungu naomba utoe pesa, Mungu naomba unibariki, Mungu naomba uniinue, lakini bila vyanzo vya kutambua rasilimali na kuzitumia na kuzivuta kwa Mungu kwa njia ya kufanya kazi na kujiwezesha kimwili na kiroho ili kujipatia maendeleo, maombi hayo hayawezi kufanya kazi.
Mungu alipomuumba mwanadamu na kumuweka katika dunia ambayo ina kila rasilimali, alitaka mwanadamu aishi maisha mazuri, aishi maisha ya utoshelevu. Hata tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 na kuendelea, tunaona Mungu aliipanda Edeni, na katika ile Edeni kulikuwa na kila aina ya rasilimali. Katika Edeni tunaona kulikuwa na mito, katika Edeni kulikuwa na mimea ya matunda mbalimbali. Katika Edeni tunaambiwa kulikuwa na dhahabu, kulikuwa na shaba. Hizi zote ni rasilimali ambazo Mungu ameziumba ili mwanadamu aweze kuishi maisha ya utoshelevu. Lakini kinachotakiwa kufanyika ili rasilimali hizi ziweze kumsaidia mwanadamu, lazima afanye kazi. Maana hizi rasilimali ni ghafi. Mwanadamu anatakiwa afanye kazi, azibadilishe ili ziweze kumsaidia.